Cha ajabu yani watu wanaitumia sana brand yako afu wewe pasipo kupata maslahi ya aina yoyote. Yani wewe upo upo tu rafiki yangu. Yani watu wanaitumia brand bila kulipwa. Alafu ukiangalia yani kwa mfano ule wa kucheza na mguu ule. Ile si limekaa tu kama liduara namna hii eti na lenyewe wanaliita mpira. Sasa lile linavutika, wewe unavutika. Lile linavutika. Kwa sababu lile ni liduara halivutiki. Ina maana pale brand yako wewe inatumika, yani wameiona jinsi gani ilivyokuwa kubwa, wamechukua wameenda kulipachika kwenye mduara wao uleti mpira, afu wewe ulipwe hata 100. Kuna wengine hawa, mtu kamuokota mtu wake huko, eti anaenda eti kufanya mapenzi, eti anamwambia umetumia mpira. Mpira gani? Kwa nini waweke mpira? Kwa nini pale usingemwambia bwana umefanya mapenzi umetumia bati? Ina maana hapo brand inatumika bila maslahi, yani unanyonywa. Yani hiyo inakuwa ni very very attractive force ambayo yani unaweza kitaalamu unaweza ukaikuta kama Indian Ocean. Eti mtu anakuambia kisamvu mpira. Yani kwa nini uliita kisamvu mpira? Kwa nini labda usingeliita labda kisamvu kangalo? Yani hiyo ni brand inatumika, alafu wewe upo mirabaa isomi. Yani natamani sana ungelegeza ubongo ili tuweze kuelewana, sababu hii kesi mimi naiweza. I can do this. Inatakiwa ifikie muda, yani nikikutana na wewe barabarani, mimi sio unalialia shida kama hivi, umekatika hivi, umeungwa, umeunganishwa namna hii. Inatakiwa tukikutana tunasalimiana, uko vizuri. Mimi naweza nikalifanya hii. Inatakiwa ifikie muda useme kudhulumiwa sasa basi.